Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Sawa, lakini Kinzumbi anakuvutia kwa namna fulani.
Nasema hivi, najua mengi ambayo yatakuja tena ni mazuri mno kwa Young Africans. Nataka niwaambie tu Young Africans wakae, yani wawe na amani kabisa katika nafsi zao, na Tanzania iwe na amani. Unajua sisi ni waungwana, na waungwana wanapofanya vizuri nchi hutulia. Na sisi waungwana, Young Africans ni waungwana, nchi yetu imetulia, na support yote hii tunampa vile vile Mama Samia, kwa sababu tumemuona jinsi gani anavyojitoa na kutaka kusupport football. Na kwetu sisi hatuangalii milioni 3, tunaangalia nia yake na dhamira yake. Ni kitu kikubwa. Ametuheshimisha sana watu wa mpira wa miguu. Mama Samia ametuheshimisha sana, na sisi tunamrudishia heshima. Tuambie kwamba Young Africans ni timu ya kwanza kuingia robo finali katika mashindano ya mwaka huu. Tena robo finali tukiwa juu ya kilele.
Sawa,
Nafikiri tumemaliza jamani. Wacha nikafuturu na mimi.
ukiacha hatua ya robo finali, aina ya wapinzani wote ambao wanaonekana mnakutana nao hapa mbele.
Eh? Bana, sisi haja yetu kucheza mpira tuweze kushinda. Ndio kikubwa. Na tutashinda inshallah.
Tumalizie na hili, ungetamani robo finali Young Africans uweze kukutana na timu gani?
Sisi timu yote ile. Itakayo, kwa sababu ni draw, timu yote itakayokuja mbele yetu tunayo.
Tarehe 16 mna mtani.
Tarehe 16. Bana wewe unaniambia timu gani tena bana?
Zimejulikana, wapinzani wamejulikana
Na jana
Tuzungumze mambo ya maana. Tarehe 16 kuna maana gani? Hebu niambie, ngoja ngoja.
Ngoja tumsikilize mzee.
Na dabi.
Ngoja ngoja. Tusemeni ile ukweli. Wewe forward line ile. Huku kuna mzee Shabalala. Huku kuna mzee Salum Kapombe. Katikati kuna mzee Josh nani Onyango. Sasa hebu niambieni. Sasa si mauaji tu hao jamani. Sasa tu ya kuzungumza, sisi tuzungumzie sasa hivi mambo ya mbele huko makubwa. Haya sio mambo makubwa.
Hapo kama mtani anakufa, maki mtani atateketea.
hapo kwenye mbele, mheshimiwa.
Wewe unasema wewe, lakini ndio kupona kwake ni kudogo sana.
Si umesema kuna wazee kina Josh.
Sasa tutarajie kile ambacho tulikuona kabla ya mchezo. Tuliona Young Africans pamoja na uongozi mlikuwa na vibe kweli kweli katika uwanja wa pale Lumumba. Tutarajie tutaliona pengine tarehe 16.
Kubwa, mtaliona nyingi tu. Yaani tulikuwa tumefurahi. Sisi tulifurahi kabla ya mechi. Ingawa mechi ilikuwa ngumu, lakini tulifurahi sana.
Sawa.
Tumeenjoy. Tumeenjoy sana.
Mheshimiwa, pale kuna USM Alger, kuna Pyramids, lakini pia kuna Richmond.
Bana yeye nakwambia hata nani aje. Jamani hii mbona mko hivyo? Kwani hamuijui Young Africans? Hamkuona kwenye timu ambayo inakwenda kushinda ugenini? Hebu niambie katika mashindano ya mwaka huu timu gani ya Tanzania imekwenda kushinda ugenini? East Africa usiseme ni ugenini, sisi tumetoka nje kidogo ya East Africa.
Kwa Vipers Uganda karibu pale.
Sasa pale sio kama sisi tu wale. Wale hao walipigania Tanzania na tumeweza kutokea kwa washindi.
Mpaka sasa hivi Young Africans tunavyozungumza ni anaongoza kundi kwa alama 13 jumla. Pengine unalizungumziaje hili?
No, ni historia nzuri.
Ndio.
Itatusaidia kuweza kuanza kucheza mechi zinazofuata nje ya Dar es Salaam, kwa maana away. Na hiyo itatuweka katika nafasi nzuri mchezo wa marudiano tukaweza tukafanya vizuri, kwa sababu tutaufanyia hapa nyumbani.
Imekuwa ni tumezoea kumuona engineer peke yake akionekana kwenye michezo mingi ya Young Africans, lakini mchezo huu mlifungia safari timu nzima pia ya uongozi. Pengine kuna
No. Tuliamua kwamba tunadhamiria tumalize kwa ushindi. Na ndio maana Yanga sasa hivi tuko united, tuko wamoja sana kuliko wakati mwingine wote. Na umoja ni kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Hivyo sisi watu wasituchezee, tuko imara, tumejikinga vizuri sana. Tuko pamoja sana. Na kila mtu ambaye atasogea mbele yetu amshukuru Mungu tu.
Sawa, mheshimiwa, ukiacha pigo la ushindi ambalo mmewapa la uwanjani direct kwenye pitch TP Mazembe, tutegemee kuna pigo la nje ya uwanja Mazembe waweza kuwa nalo baada ya safari yenu wote.
Msio na haraka wa Tanzania, msio na haraka. Tuna mambo mazuri yanakuja. Na mimi kwa sababu sio msemaji wa Young Africans, nisingependa niseme yale nayajua, nayo mengi kichwani, nayajua, lakini siwezi.